Picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na kijana wake, mtoto wake, msanii Rajabu Kahali almaarufu kama Harmonize Konde Boy Jeshi himself imezua gumzo na kuonyesha aina fulani hivi ya namna ambavyo watu wanamchukulia Harmonize na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zimewekwa picha ambazo zinatembea sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Harmonize akifurahi na kucheka pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na picha ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepiga na Idris Sultan ambaye tunamfahamu Bwana Idris kwa nondo zake. Ni mtu ambaye ana misimamo yake fulani hivi, haonyeshi kama yuko upande upi wa chama. Yeye ni mtu ambaye anasimamia haki wakati mwingine, lakini hajaacha kumsupport na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini penye haki na anapotakiwa kuzungumza kama mtu maarufu, Idris Sultan huwa anazungumza. Sasa watu wamekuwa wakizilinganisha picha hizo huku akisema picha ambayo amepiga Harmonize pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan inaonyesha mama amegeuka, anazungumza na Harmonize, anacheka naye na of course wengi wanasema anahisi, anamueleza kwamba anapenda ile staili yake ya kucheza kuanguka ambayo huwa kwa kweli kila anaposimama jukwani Harmonize na kuionyesha staili hiyo, Mama Samia Suluhu Hassan hufurahishwa kabisa na kucheka kupita kawaida. Stories mbili tatu akibadilishana maneno, wengi wanasema mtu na mtue, kwamba tayari Harmonize amekutana na mtu wake, amekutana na rafiki yake, amekutana na mama yake ambaye pia ni supporter wake. Amekuwa akimsupport Mama Samia Suluhu Hassan katika mambo tofauti tofauti, sehemu ya kuonyesha kwamba yeye ni mzalendo kwa chama ambacho yeye anakifuata cha Chama cha Mapinduzi kwa wazi, Harmonize ni CCM, lakini pia kwa taifa lake kwa sababu ndio wanaongoza taifa hili. Lakini watu wengi wamekuwa na maoni tofauti, huku akisema na ndio maana uliamua kumtengenezea album, ile album ya muziki wa Samia ambao alitengeneza Harmonize. Anasema wengi walikudharau lakini uliona mbali. Tazama namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakutambua na kuonyesha namna gani anafurahi na wewe. Lakini vipi kwa upande wako wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, maoni yako kwenye hii picha ya Harmonize na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumza nini? Lakini kipi kinatakiwa kufanyika zaidi kwa Harmonize? Wengi nimeona kwenye upande wa comment wanasema sasa kuna umuhimu wa huyu jamaa kuambiwa aache aina fulani ya maisha anayoyaishi ya kishamba na maisha ambayo wakati mwingine anashusha hadhi yake, kwa sababu taifa linamtambua na raia namba moja katika taifa hili anajua uwepo wake. Kwa haache baadhi ya vitu ambavyo anavifanya. Kuna umuhimu mkubwa sana wa Harmonize kukaa mbali na baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine amekuwa akivifanya, kwa maana ya baadhi ya vitu anavyovionyesha kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengine kadha wa kadha, huku akiamini kupitia hilo anaweza kajiweka kwenye position ama kwenye nafasi ya kuheshimika zaidi. Imefikia hatua wengine wanasema Harmonize angekuwa ametulia tulia, huenda angekuwa mbunge kwa sasa, kwa sababu ana kibali cha kupendwa na marais wa awamu ya 5 pamoja na ya 6. Maoni yako kama nilivyokueleza ni muhimu zaidi. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Muhimu zaidi tufuate kwenye page yetu ya Facebook kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.